Mstari wa kwanza, Luka Mtakatifu 2. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Amen. Haya ni maneno ambayo mara nyingi tunayasoma, na wakati kama huu wa Disemba tarehe 25, haya maneno sana watu penda kuyasoma ili wajikumbushe ilivyokuwa wakati wa kuzaliwa kwa Yesu. Amen. Na ni jambo la maana. Lakini ningependa kukuambia neno hili siku ya leo, ya kuwa kila neno lililofanyika na lililoandikwa katika Biblia lina kusudi na liko na lengo la Mungu ndani yake. Hakuna neno la bure hapa. Hata nukta iliyowekwa katika maandishi ya Biblia ina maana yake. Na kwa sababu hiyo Bwana alipenda iwe hivyo ili ifanyike kuwa msaada kwa maisha ya mwanadamu, ili kumrudisha mwanadamu katika mwelekeo wa Mungu na kujua matendo ya haki na ya kweli ambayo Mungu amewatakia wanadamu wote wapate kuwa nayo na wayafanye kuwa ni mfano kwa wengine katika maisha yao ya kila siku. Amen. Na kwa sababu hiyo hapa nimesoma habari za kuzaliwa kwake, na maandiko yanatuambia kuwa ilikuweko wakati wa Augusto ambapo alitoa amri. Huyu alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa na nguvu na uwezo mkubwa juu ya wanadamu wote duniani waliokuwepo wakati ule. Amen. Maana maandiko yamesema alitoa amri ya kuwa iandikwe majina, orodha ya majina ya watu wote, tena kila mtu aandikiwe jina lake katika mji wa kwao, wote, watu wote wa ulimwengu. Amen. Amri ikatangazwa, haleluya, ikamfikia Yusufu naye ambaye alikuwa amemposa Mariamu. Haleluya. Na ilipomfikia Yusufu, maandiko yanatuambia Yusufu akaazimia kumchukua Mariamu mkewe, naye akasafiri Na wakatoka katika nchi hii ambayo walikuwa siku zile. Maandiko yanatuambia Kaisari Augusto alipotoa amri, Yusufu alikuwa akiishi kule Galilaya, na ilikuwa ni katika mji au kijiji cha Nazareti. Basi aliondoka huko Galilaya Nazareti, na akashika njia pamoja na mke wake Mariamu. Basi walipofika kule Uyahudi, maandiko yanasema siku walizokaa kule kadha wa kadha katika harakati za kuandikwa yale majina yao au orodha ya majina yao, siku za kuzaa kwake Mariamu zilitimia. Na tunajua vizuri mama akiwa mjamzito, siku zikitimia za kujifungua atajifungua hapo hapo hali, hata kama ni kwa basi, yeye atajifungua. Ni kweli urongo? Maadamu siku imefanya nini? Imepitimia. Kwa hivyo walipokuwepo kule, yo kurandaranda na mimba ujue utazaa barabarani tu, utaki kutulia utazaa njiani bwana. Haleluya! Hakuna mtu atakuhukumu kwa hiyo, lakini kama huwezi tuliza hii tumbo utazaa barabara. Maandiko yanasema hapo ghafla, wakati Yusufu alipotambua mke wake yuko katika hali ya uchungu wa kujifungua, walitafuta mahali pa yeye anaweza kuingia ajifungue. Amen. Na wakatafuta nyumba ya wageni au guest house, kwa sababu yamkini walikuwa mbali na nyumbani. Amen. Kisha katika hali hiyo, katika zile nyumba za wageni ama guest house, kukawa hakuna nafasi na vyumba vyote vimejaa wageni, kwa hivyo wakakosa nafasi. Basi katika hali ya pilikapilika na kuhangaika hapa na pale, ikawa basi mambo ndio yamekuwa mambo basi hivi. Haleluya! Na ikawa haina budi waangalie ni wapi basi mambo haya yatakuwa. Punde tu wakaona hori la kulia ng'ombe. Amen. Mahali pa kulia ng'ombe, na akamweka Mariamu pale, naye akajifungua pale pale kwa ile hali ya hori ya kulia ng'ombe. Amen. Na moja kwa moja Mwokozi wa ulimwengu akapatikana katika hori ya kulia ng'ombe. Haleluya. Ninataka ushike hizi point, haswa hii ya hori ya ng'ombe na hii ya vyumba vya wageni vimejaa. Shika hizo pointi mbili, maana tuko hapo. Mara nyingi husikia watu, na ninaweza kusema watu husema hivyo kwa sababu ya ufahamu walionao, na hawatahukumiwa kwa hiyo. Ni kwa sababu mtu kama hana ufahamu, msaidie kwa ufahamu. Amen. Tuko pamoja. Mara nyingi utasikia watu wakisema, safisha moyo wako Yesu azaliwe. Ama sivyo? Yesu asizaliwe mahali pachafu. Ama wao wanasema nini tukifika Krismasi, si hivyo? Lakini leo Mungu ametaka tuwe na ufahamu, yamkini ufahamu ambao si wa kawaida kuhusiana na incident ya Yesu kuzaliwa. Amen. Kuhusiana na kitendo kilichotendeka wakati wa Yesu akizaliwa, na ni kwa nini ilifanyika hivyo. Maana nimekuambia kila neno au kila jambo Lililo katika Biblia hii na lililoandikwa na lililotendeka lina kusudi la Mungu ndani yake. Haleluya. Nasema hii kwa nini? Mungu akiwa mbinguni alikuwa anajua Masihi mwanawe wa pekee saa ya kuzaliwa imefika. Na yeye akiwa ni Mungu angeshindwa na kusababisha njia na kufanya guest house wanaokwenda Yusufu na Mariamu kutapatikana chumba moja, haitapata mgeni mpaka Yesu aje kuzaliwa wapi? Mungu akiwa mbinguni angefunga hiyo, lakini hakufunga. Ni kwa nini? Kulikuwa na sababu yake, ili mwanadamu aelewe huyu anayezaliwa akiitwa Yesu ni nani, na mwanadamu aelewe anayezaliwa kwake yeye ni nani. Haleluya! Sio kusema tu oh, safisha moyo wako Yesu azaliwe. Hapana, sio hivyo Bwana. Oh, Yesu alizaliwa mahali pachafu, mahali kwa ng'ombe. Hapo ndio alipaswa azaliwe. Unakaa unasema sasa wale wageni hawakufungulia Yesu. Ili azaliwe kwenye hori la ng'ombe. Kwa hivyo Mungu alisababisha hii kuwa elimu, ufahamu na akili, mwanadamu atambue kinachozaliwa si mwanadamu wa kawaida, sio mtu kama wewe na mimi. Haleluya, amen. Ni mtu wa kipekee, maana maandiko yanasema malaika alipoleta habari ya kuchukuliwa mimba kwa Yesu, alikuja akamwambia Yusufu, na kile kitakachozaliwa kitaitwa jina lake Emanueli, maana yake ni Mungu pamoja na wanadamu. Haleluya, amen. Na kwa sababu hiyo kuzaliwa kwa Yesu, hakuzaliwa ili tuelewe kuwa ni mwanadamu wa kawaida, na ndiposa yaliyofanyika siku ile hata leo yanatendeka, hata leo yanatimizwa, na hata leo yako hivyo hivyo mpaka mwisho wa nyakati arudi kulichukua kanisa lake. Kwa hivyo kitendo kilichofanyika siku ile kilikuwa ni cha kipekee yake, na leo utafahamu, na leo utaelewa, na kuanzia leo utajua, na sasa hautakuwa gizani tena, utakuwa katika nuru, na mwanga wa Roho wa Bwana utakuangazia maishani mwako. Haleluya, haleluya. Mambo haya Yesu mwenyewe ananakiliwa akiyatamka na kuyakiri na kusema, sikuja, haleluya, sikuja kuwaokoa wenye haki, sikuja kwa ajili ya wenye haki, bali nimekuja kwa ajili ya wenye dhambi, kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Haleluya. Kwa hivyo Yesu hakuja kwa yule ambaye alijua ni mwenye haki. Hapana, alikuja kwa yule ambaye amepotea. Haleluya. Na mwanadamu kukosa kufahamu ya kuwa amepotea, ndiposa tofauti na kitendo cha Yesu kuzaliwa katika hori la ng'ombe kilidhihirika, na chumba au nyumba ya wageni ikapatikana imejaa. Hii nyumba ya wageni imesimamia nini? Wakati ule yakitendeka, yalikuwa yanatendeka in the physical manner, Walienda wakakosa guest house, imejaa wageni, na akazaliwa kwenye hori ya ng'ombe. But today what was manifested through physical way today is being manifested in the spiritual way. Amen. Tuko pamoja. Na kwa sababu hiyo tunahitaji tujue maana ya nyumba hii ya wageni na kujaa kwake. Hallelujah. Amen. Nyumba ya wageni inasimamia mwanadamu na maisha yake mbele za Mungu wake. Nyumba ama hori la ng'ombe linasimamia tena mwanadamu na nafsi yake mbele za muumba wake. Amen. Kwa hivyo hawa ni wanadamu wanaofananishwa na nyumba ya wageni na hori la ng'ombe, wakiwa ni wanadamu wa tabia mbili. Amen. Tabia gani? Mbili. Huyu ana tabia ya kinyumba ya wageni, huyu naye ana tabia ya hori la ng'ombe. Maana katika hori la ng'ombe hapo hupatikana manyasi, hapo hupatikana kinyesi cha ng'ombe, hapo ndipo ng'ombe ulala, ndipo ng'ombe ukanyaga. Haleluya! Hata mikojo ukojoa wapi? Hapo hapo. Kila kitu wanafanyia wapi? Hapo hapo. Sasa basi tuje kuelewa juu ya nyumba hii ya wageni, huyu ni mwanadamu wa jinsi gani? Alipokuwa anataka kumzaa Yesu Mariamu, walienda wakabisha katika nyumba ya wageni, na kila chumba walichobisha wakaambiwa kimejaa. Wakaenda na chengine wakabisha, wakaambiwa kimejaa. Na chengine wanabisha, wanaambiwa kimejaa. Hii kusudi ya kubisha ni nini? Yesu azaliwe ndani ya chumba cha wageni. Amen. Na hivyo vyote vikapatikana vimejaa. Haya maneno ya Yesu anayakiri mwenyewe baadaye akisema alikuja kwa walio wake na wakamkataa, akageuza barabara akaelekea kwa mataifa na akawapatia wokovu wa milele. Walio wake kina nani? Nyumba ya Israeli, ambao ndio walikuwa wamekusudiwa wokovu huu mkuu na mkubwa, lakini alipokuwa anakuja kwao walimkataa. Chumba kimejaa, hawakutaka azaliwe kwao, hata hawakutaka waitanishwe na yeye. Haleluya! Inaingia sawa sawa, anayakiri mwenyewe baadaye. Sasa uunganishi, anazaliwa Yesu haongei za hiyo, lakini baada ya miaka 30 anaanza kuhubiri, anaanza kuyakiri akisema, nilikuja kwa walio wangu wakanikataa. Haleluya! Akageuza barabara, hori ya ng'ombe, anaenda hori ya ng'ombe bwana, barabara imegeuzwa kwa hori ya ng'ombe. Sasa mahali ambapo hapafai kuitanishwa na mwanadamu kukaa, Yesu anazaliwa. Na watu ambao hawakukusudiwa ya kuwa wana Mungu na wanaweza pata Mungu wa kweli. Siku ya leo tuko mahali hapa tukilihimidi jina la Bwana, kwa sababu tulikuwa kama mavi, ni uchafu, watu wasiofaa mbele za wengine. Haleluya, amen. Walio wake kina nani?
Wakuu wa makuhani na waandishi wao na Mafarisayo, watu waliodai kuwa wanajua Torati, wanalijua neno la Mungu. Kadhalika siku ya leo ndivyo ilivyo na ndivyo inavyofanyika kwa wengi ambao wanajua au wanadai wamesoma vyuo vya Biblia, theology. Unapowaambia habari ya wokovu na ufunuo wa Roho Mtakatifu, wanakuuliza ulisomea Biblia shule gani? Haleluya! Kwa sababu yale unayowaambia hawayaelewi kulingana na education ya theology, hawajayaona, hawajayasikia. Kwa hivyo lazima wahangaike na kukwambia ulisoma shule ipi, na matokeo yake ni kukukataa wewe na kukupinga. Haleluya, haleluya! Wanaitwa wakuu wa makuhani, walienda siku zote wakimsikiliza Yesu, lakini mioyo yao ilikuwa imejaa vifungo na hawataki kumfungulia mlango Yesu aingie ndani yao. Haleluya! Walidai wanaelewa, walidai wanajua neno, walidai wanayajua maandiko. Hata mahali pamoja wanaulizana, huyu ametoa wapi elimu hii na ni mtoto wa Mariamu na Yusufu hapa juzi, alisomea wapi huyu? Huyu. Haleluya, amen. Hivyo ndivyo vyumba vilivyojaa wageni. Wageni kina nani? Mapepo, mashetani, uongo, fitina, usherati, uzinzi, wizi, mpaka ndani ya madhabahu. Haleluya! Vyumba vimejaa wageni kina nani? Mashetani. Yesu azaliwa wapi hapo? Akibisha kuna yenye kare huku. Haleluya! Vyumba vimejaa. Akabisha, akaambiwa kimejaa. Huyu akabisha, akaambiwa kuna hedhi ya usharati huko. Akaenda akabisha ingine, akaambiwa tuna ibada kanisani. Akaambiwa, akabisha ingine, akaambiwa si ndio tunatiana mimba kule kanisani. Vyumba vimejaa. Haleluya! Yesu akakosa nafasi ya kuzaliwa mioyoni mwao, wakiwa kama makuhani, Mafarisayo na wakuu wao na waandishi wao, wakamkataa ili wabaki waendeleze maisha yale yao. Haleluya, amen, amen. Na hata leo tunawapata wanaambiwa badilika, wacha hii. Anakuambia nimesoma Bible kuanzia Revelation mpaka Genesis. Utaniambia nini wewe mtoto wa jana? Ukisema umejazwa roho, nilijazwa roho kabla hujazaliwa wewe. Haleluya! Wamkataa Yesu. Maana mioyoni mwao wanajichukulia ni wenye haki, nafsini mwao wanajichukulia wao ni wasafi. Naye Yesu akasema, sikuja Walio na afya, bali walio wagonjwa. Kwa hivyo siku zote mwanadamu utakapojichukua ya kuwa wewe umwenye haki, siku zote nakwambia, hata kama umeokoka, usijichukue wewe ni mwenye haki. Never. Ni kwa sababu wokovu wa Yesu ni wa daily basis. Wacha Mungu ashuhudie wanadamu, wacha Mungu ashuhudie habari zako ya kuwa anakujua wewe ni mtakatifu wake, lakini wewe usikiri kwa kinywa chako unajipa haki ya kuwa wewe ni mwenye haki. Maandiko yanasema watu wote wamemtenda Mungu dhambi na wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Na tukisema hatuna dhambi, tunamfanya yeye kuwa mwongo. Sasa basi, nataka kufutilia mbali msemo wa kusema Yesu, safisha moyo, Yesu azaliwe ndani. Mahali pasafi. Ukisafisha moyo, Yesu haingii. Ni kwa sababu anatafuta hori ya ng'ombe. Anatafuta hori ya ng'ombe ndio aingie asafishe yeye na damu yake iliyomwagika msalabani. Na usafi huo utakuwa wa kweli na wa kudumu milele na milele. Lakini ule wako wa kujifanya, unajifanya umeokoka, ninakwambia huo Yesu haingii. Maana tayari umejifanya wewe ni mwenye haki, umejipa haki, umefungia Yesu mlango. Na ndiyo maana anasema si kuja kwa wenye haki, bali wasio haki. Kwa hivyo ukijipa haki, Yesu haji ng'o kwako, wala hakujui. Lakini siku zote utakapopiga magoti yako ukiomba usiku na mchana, unatangulia na kumwambia Bwana, niko mbele zako, mimi ni sio haki, ninanyenyekea katika njia moja au nyingine, nimekutenda dhambi kwa mawazo yangu, kwa macho yangu, kwa kutamani kwangu, kwa mambo yote ya dunia, kwa kuona kwangu, na kuomba Yesu, ingia ndani yangu, nitakase, nisamehe. Yesu anaingia, anatakasa, anasafisha, anasamehe, unakuwa msafi mbele zake. Mfano huu ni wa yule Farisayo na mtoza ushuru. Ndio huu. Unajua Farisayo ndio huyo. Unajua wewe Mungu, mimi natoaga fungu la 10 mara 2 kwa wiki. Unajua wewe Mungu, mimi si kama hii mtoza ushuru inanyang'anya watu haki zao. Wewe unajua ninafunga mara 2 kwa wiki. Maandiko yanasema Farisayo akatoka bila haki mbele za Mungu, lakini mtoza ushuru akaja mnyonge, udhaifu. Oh, mimi sifai. Hata Farisayo anaambia Mungu kabisa, mimi sina maana, sina maana mimi. Hata Farisayo anamwambia Mungu kabisa, sifai. Mungu, unajua mimi ni mwenye dhambi. Mimi mtoto, nimekula vya wenyewe. Oh, nikawanyang'anya, nisamehe Mungu wangu. Akatoka mwenye haki mbele za Bwana wa majeshi, amesamehewa dhambi zake. Hivyo Yesu akuja kwa wale wanaojifanya hao wanajua Mungu au hao wanajua maandiko. Amekuja kwa wale wasiojua, awafanye wajue.
Mbinguni katika maisha yako unaposema umeokoka, you need udumu katika roho ya toba on daily basis. Maishani mwako dumu katika roho ya toba, kutubia maisha yako mbele za Bwana mpaka siku ile Mungu atakuchukua au Yesu arudi akuchukue. Haleluya, haleluya. Lakini habari ya kusema niliokoka 1956 haitakusaidia. Amesema sikuja kwa ajili ya wenye afya, bali walio hawawezi. Mahali ya hori ya ng'ombe ni mahali pachafu, mahali ambapo huwezi kuenda kuweka sima ule. Hii ni moyo wa mwanadamu umejaa dhambi, uliojaa maovu, umechafuka. Hakuna mahali pa Roho Mtakatifu kukaa ndani yake. Lakini pamoja na hayo, anajielewa na ajipi haki kwa maovu yake na uchafu wake wa dhambi. Anafungulia Yesu mlango, anamwambia Yesu karibu. Ingawaje kwangu kuna nuka, Yesu ingia. Ingawaje kwangu kuna mavi, Yesu ingia. Ingawaje moyo wangu unakaa matope, lakini Yesu karibu. Ingawaje nafsi yangu inakaa mavi ya ng'ombe, lakini karibu Yesu. Ingawaje moyo wangu Yesu unalia mang'ombe Baba, lakini karibu Yesu. Haleluya. Na Yesu anaingia, anazaliwa mahali pachafu, na anapozaliwa pale, kazi ya Yesu ndiyo hii, ni ya kusafisha ambapo hapafai. Anaanza kutoa uchafu, anaanza kutoa mavi yale, anaanza kutoa masengenyo, anaanza kutoa uzushi na fitina, anaanza kutoa usherati, anaanza kutoa wizi, mpaka hori ya ng'ombe inakuwa safi shwa. Yesu na Roho Mtakatifu anapata mahali pa kukaa. Ilikuwa ng'ombe, mwisho inakuwa kondoo ya kuingia mbinguni. Haleluya, haleluya, amen. Na Yesu anatafuta hori ya ng'ombe azaliwe hapo. Ukisafisha moyo wako mwenyewe, ninataka nikwambie Yesu haingii. Wakuu wa Mafarisayo na waandishi wao walisafisha mioyo yao wenyewe. Wakamwambia Yesu, unatuambia nini wewe? Sisi tunaye baba anaitwa Ibrahimu. Wewe utatuambia kitu gani wewe? Wewe umezaliwa jana hapa. Sisi tuna ndevu za miaka 56. Utatuambia nini Yesu? Na kama ni shule ya Biblia tumesoma, tukasoma mpaka tukabadilisha kava. Utatuambia nini wewe? Haleluya, haleluya. Na zaidi ya yote wakaanza kumtafuta njama, wakaanza kusema ataleta huyu, maana washirika wetu wanaenda wanamsikiliza sana huyu, ataleta. Sasa tutafute sababu ya kumshtakia, tumuhukumu, na tukihukumu tuende tuseme tunataka wawe. Haleluya, haleluya. Hiyo ndiyo roho inafanya kazi mpaka leo. Unatafutiwa sababu ya uwawe, ya umalizwe. Hiyo ndiyo kazi ya dunia na shetani wao, kutafuta sababu ya kumaliza. Haleluya, haleluya.
Lakini ukumbuke neno moja, Yesu hakufa kabla hajakamilisha kazi iliyomleta. Haleluya. Na kadhalika na wewe hataachilia ufe mpaka ukamilishe kazi aliyokuitia kwa jina la Yesu. Amen. Watakutafuta, lakini kila wakipanga njama wana miss target. Watakuundia njama wakupeleke kila mahali, hata kama wataenda mizimuni ili wakakukate kivuli. Wakifika mizimuni, mizimu inaitishwa wewe ikulete, inasema agusiki. Haleluya, haleluya. Utatafutiwa sababu zote ili uangamizwe, lakini Bwana atakupigania, maana uliyembeba ndani yako ni mkuu kuliko yule yuko duniani, ni mkuu kuliko yule yuko ulimwenguni. Haleluya. Kwa hivyo utakapokubali ya kuwa moyo wako na nafsi yako inahitaji kusafishwa kwa damu ya Yesu, kwa sababu inanuka, kwa sababu ni hori la ng'ombe, Yesu ndipo ataingia. Haleluya. Ndipo atakuja hapo, azaliwe hapo, na akizaliwa pale anahitaji kukua. Amen. Na ndio sasa hapo unapoukulia wokovu, ndipo sasa unaukulia wokovu wa Bwana anapoendelea kukua ndani yako. Ni wakati umeendelea kudumisha uhusiano wake na yeye, na wewe uhusiano wako na yeye unapoendelea kuhudumisha tu, basi Yesu anaendelea kukua ndani yako, na akiendelea kukua ndani yako, mengi ambayo yangekuwa kikwazo cha wewe kumwona Mungu yataondolewa, na sasa njia yako inanyooshwa na unapatana na muumba wako direct injection, na Yesu anakupatanisha na Baba, na Baba anakufanya mwana wake, na wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Patia Yesu makofi Bwana. Kwa hivyo imetupasa Yesu tukisema tunaanza kusherehekea vile alivyozaliwa, ni tumwambie Yesu, sisi hatuna maana, sisi hatufai, sisi ni kitu bure, sisi ni wachafu. Yesu, angalia moyo wangu na kaori la ng'ombe. Ninajua Yesu hauna nafasi kwa vyombo vya wageni, lakini hapa kwa hori la ng'ombe niko hapa. Yesu, ingia. Na akiingia anatenda mema, maana maandiko yanasema popote alienda alitenda mema. Haleluya. Hata alipozaliwa ndani ya hori la ng'ombe alitenda mema pale, kwa jina la Yesu. Haleluya.